Karo ya shilingi 1,000 peke yake. Na pale Kiharu pia, Kiharu masomo bora, pia pale kwetu wanafunzi wote wa day school pia wao wanalipa karo ya shilingi 1,000 peke yake per term. Na hiyo ndio maneno tunafaa kuwa tunakibizana kama viongozi. We learn from each other, we converse with each other, we borrow from each other kwa kauli moja peke yake ya kufanya maendeleo kwa wadosi wetu, na wadosi wetu ni wananchi wa Kenya. Na mimi vile nimeona hapa siku ya leo, Mheshimiwa Nyeri Nyeri wa maendeleo, Mheshimiwa Dan Mwashako, tukienda na hii kasi kama wabunge, tukienda na hii kasi kama watu ambao wanaajibika hata maneno ya CDF, hii Kenya nimeona kabisa maneno ya elimu, tuko na kazi na tuko na uwezo wa kubadilisha elimu ya watoto wa Kenya hata kupitia NGCDF. And I want to make it very categorical here. Nianze na hii kwa sababu iko na umuhimu sana. I am happy that the Supreme Court of Kenya have gone ahead, wanatoa mwelekeo, na vile nimeona leo wakitoa mwelekeo katika ile mambo iko katika kotini in regards to a case against NGCDF. Mimi naona ni kama wanaendelea kusema ya kwamba CDF ibaki. And I want to request our Supreme Court kwa unyenyekevu sana. We respect our judiciary as much as we respect every other organ of government. Myself as an MP, nawauliza kwa heshima, wakifanya uamuzi ambayo iko mbele yao in regards to the existence of NGCDF, nawauliza kwa heshima kubwa sana, kwa niaba ya wazazi wa Kenya, kwa niaba ya wanafunzi wa Kenya, nawauliza kwa heshima watengeneze barabara muafaka ndio NGCDF iendelee kutumikia wananchi wa Kenya. And I'm saying so because there is a court in case, there is a case in court, sorry, ambayo inasema ya kwamba NGCDF ifutiliwe mbali. Mimi naona ikifutiliwa mbali, mwenye kuumia sana haswa itakuwa ni wazazi na wanafunzi ambao wanafaidika katika bursaries ambayo ni ya NGCDF. Na nikiwa hapo hapo kama mimi mbunge, mimi sitaki tujipende pia kama wabunge. Nauliza pia wabunge wenzangu kwa heshima sana, tushikilie pia magavanas wetu na tushikilie pia MCAs wetu. Ile bursaries ambayo inatolewa na county governments, nauliza pia wao wapewe ruhusa ya kuendelea kutolea bursaries wazazi na wanafunzi wa nchi ya Kenya. Nauliza hii kwa heshima sana because I am a product also of a parent ambaye alipitia kwa mashida sana akinipeleka shule. Na kwa hivyo mimi najua kabisa wale wazazi ambao wako na wanafunzi katika shule zetu pia wao wanapitia katika shida. Na kwa hivyo in respect tunauliza mahakama ile kesi ambayo iko mbele yao ya NGCDF waiangalie kwa upana, waiangalie kwa njia zote, kwa sababu mimi kwa unyenyekevu nikiangalia inasaidia sana haswa kwa upande wa bursaries kutolea wazazi na wanafunzi. Na pia narudia kwa sababu I want to be very clear. Tumeona pia kuna mambo nasoma pia kwa gazeti, mambo ya counties zetu, wanaambiwa mambo ya kutoa bursary ni ya national government. Mambo ya kutoa bursary naona kuna advisories kadhaa. I respect all the arms of government and institutions, including the controller of budget, including the office of the Auditor General. We respect them kwa sababu wanafanya kazi mzuri. Na nawauliza kwa heshima hawa magavanas wetu na MCAs wetu, Ile mambo wamekuwa hapo awali wakitoa bursaries. Mimi kama mbunge naweza sema ile CDF tunapewa haiwezi tosheleza kila mtu. Na ndio maana tunauliza kwa heshima hata governors na MCAs na county governments wapewe hiyo nafasi waendelee kutoa bursaries, kwa sababu bursaries haisaidii sisi viongozi haswa, inasaidia wazazi na inasaidia na inafaidi hawa wanafunzi. Jambo la pili, wazazi muniruhusu niongee na hawa wadosi wa kesho ambao ni wanafunzi. We have come here. Mimi nimetoka mbali Kiharu kule Murang'a, na nimekuja nikijivunia sana hii mradi ya leo, kwa sababu tumekaa masaa mengi na Mheshimiwa Mwashako akiniuliza maswali ya vile ile mradi ya Kiharu inafanya kazi. Na nimefurahi sana kuja hapa tukizindua hii mradi, because wazazi, I am sure nyinyi ni mashahidi wangu. Siku hizi hakuna mambo ya inheritance kubwa ya kupea watoto. Ile tunaweza wapatia haswa sana ni elimu. Nyinyi mkiwa shuleni, wadosi wetu wa kesho, tafadhali nitataja machache na nitataja tu kwa story kidogo. Kule Japan siku moja kulikuwa na mwanafunzi mmoja kama nyinyi, na huyu mwanafunzi alikuwa na sana kupigana taekwondo ama judo, ile martial art. Na akaenda akaambia mama yake yeye angetaka wakienda games akuwe champion wa kupigana hiyo taekwondo ama karate. Lakini huyu mwanafunzi hakuwa na mkono moja. Na huyu mwanafunzi sorry, wakaenda siku moja kama ameambia mama yake angetaka kupigana hii judo ama taekwondo, wakafunga safari ya kutembelea mjomba yao.
Munabarikiwa, sema amina. Kama munabarikiwa, sema amina. Sema amina, amina. Sema amina. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Eke mwana mwabona bada. Nabona liangani. Eke mwana mwabona bada. Nabona liangani. Nduke yonge ubone mbai na mbai. Haya, nduke yonge, nduke yonge ubone mbai na mbai.
Haya, piga sifa kwa Yesu na makofi kwa Mungu. Piga makofi kwa Mungu.
Ila kuirejesha.
Amani yako
Waliochukua hawana budi ila kuirejesha.
Amani yako
Waliochukua hawana budi ila kuirejesha.
Nyota yako
Waliochukua hawana budi ila kuirejesha.
Nyota yako.
Haya, waliochukua hawana budi ila kuirejesha.
Ameshuka.
Haya, ameshuka, ameshuka, sasa anarejesha.
Ameshuka.
Kweli ameshuka, ameshuka, sasa anarejesha.
Ameshuka.
Haya, ameshuka, ameshuka, sasa anarejesha. Rejesha. Aregesha.
Haya.
Asante DJ.
Ale, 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 haleluya.
Thank you so much.
Wundanyi oye! Taita Taveta oye! Asanteni sana. Hata Mungu ametupea nafasi mzuri ya kumwabudu pia, kwa sababu ndiye ametujalia hata hii program akawezesha mbunge wetu kuileta na akathibitisha na baraka ya mvua leo. Asanteni sana. Vile nimesema nitasema machache tu. Nikianza moja ya hawa wanafunzi, nilikuwa nawapea story kidogo tu. Pale Japan kakuwa kijana alikuwa anataka sana kukuwa champion wa taekwondo ama karate, whatever you know it, ile martial art. Lakini akiwa pia na hiyo maono, siku moja wakapanga safari na mama yake, wakaenda kutembea kwa anko yake, lakini wakapata ajali na kijana akakatwa mkono ya left. Vile alikatwa mkono ya left, hakukata tamaa, akaendelea na kutamani kuwa champion wa martial art. Lakini mama yake hakumvuja roho, akamtafutia mwalimu, akaanza kumfunza. Na akiwa katika kufunzwa, akarealize mwalimu anamfunza tu style moja ya kupigana hiyo martial art, because it has several of them. Na siku moja akauliza mwalimu, we mwalimu, kwani unanibeba namna gani? Hata hubadilishi unionyeshe different types ya kupigana hiyo martial art. Mwalimu akamwambia, we usijali. Akaendelea tu na hakubadilisha hiyo moja moja peke yake. Ikapata siku wakaenda katika michezo sasa, hiyo championships. Na wakiwa pale wakipigana, kijana akaletewa kijana wa kwanza akampiga akiwa tu na mkono hii moja. Kijana wa pili akampiga. Huyu kijana wa one hand akapiga huyo wa kwanza na wa pili. Watatu akaigizwa akiwa na mwili kiasi kama hii ya SG, lakini pia akapiga akagonga. Sasa kijana wakienda nyumbani akauliza huyu mwalimu, kuliendaje nimepiga hawa watu wote, wao wako na mikono miwili na mimi yangu ni moja? Mwalimu akamrudishia akamwambia huyu mwalimu wake, we nilikwambia utulie, hata nikikufunza style moja ya kupigana martial art, kwa sababu nilikufunza ile style gumu sana. Na mnisikize hapa, na ndio mtu akushide ukipigana hiyo style ya martial art, ndio yule mnacheza na yeye akushide, inabidi akushike mkono ya left. Umeshika hiyo maneno? Kijana alikuwa na hiyo mkono, so angeshikwa pahali. Siku mingi wazazi na wanafunzi tunalaumu sana kile hatuna, tunatetesha Mungu sana kwa kile hatuna, lakini saa zingine ile kitu hauna inaweza kuwa inabadilishwa, inakuwa ndio faida kwako wewe mwenyewe. Kwa hivyo tusiangalie ile hatuna, ile familia umetoka, know that that is the best family to produce a leader. Ile familia umetoka iko na fedha ama haina, you just know that is the best family to produce an engineer like you.